Na mtazamaji, kwa kweli katika siku ambayo ina changamoto ya kuzungumzia hoja, nafikiri ni siku ya leo, maanake hii wizara ya Waziri Salim Mvurya ina mengi ambayo ukiangalia kama tunaweza tumia swala zima tu la bahari ama uvuvi peke yake baharini na kwenye maziwa, huenda tukaitumia siku nzima na pia ikawa bado hatujamalizia. Kwa nafikiri kuna mengine tutayabana, tusonge mbele, lakini tutakuwa tunajaribu kadri ya uwezo wetu muda baada ya muda tukuregeshe studioni waziri, tufahamishe mengi. Je, tumalizie katika swala zima la faida ambayo tunaweza kuipata kando na ule uvuvi ambao tumeweza kuzoea. Maanake mtu akiona ziwa, akiona bahari, anaangalia tu uvuvi peke yake, lakini katika huu uchumi samawati inamaanisha kwamba kuna mengi tunaweza faidika nayo. Tumetoa mifano hapa kidogo wakati wa nyuma kama vile ambavyo nchi Zambia zinafaidika na River Zambezi kule, wenzetu wa Misri na hali kadhalika. Una mipango gani kuhakikisha kwamba kutakuwa na utalii wenye faida na natija kwa taifa kupitia bahari zetu na maziwa yetu?
Nafikiri Rashid, asante sana. Vile unajua sasa watu wengi wakizungumzia blue economy wanajikita kwa samaki na uvuvi peke yake, ambayo ni sawa kwa sababu kwa muda mrefu hali imekuwa hivyo, lakini uchumi samawati ni zaidi ya hiyo, kwa sababu pia uchumi samawati tunaangalia mambo ya madini na mafuta pia katika sehemu za samawati. Pia hata pia unaweza angalia kuna madawa mengi ya biotechnology inaweza pia ikaangaliwa katika hiyo. Na hata utalii, kwa sababu utalii ukienda pia nchi zingine unapata kuna nafasi ya kuangalia utalii kwa upana. Nafikiri hapa kwetu Kenya tumeangalia utalii kwa njia moja au nyingine, uende kwa ufuo wa bahari, uende kuona Masai Mara. Lakini pia tuna uwezo wa kuwa na wawekezaji ambao wanaweza kuleta vyombo vile zinaweza pia kusaidia mambo ya utalii. Kwa mfano ukienda hapa Misri, ukiangalia mto Nile, wale wamesafiri Cairo wanatakubaliana na mimi kwamba kuna chombo maalum ama cruise ship ambayo watu wanaingia hapo, wanajivinjari, wanatembezwa kwa sehemu hiyo. Kwa hivyo pia inawezekana kwamba katika utalii wetu pia tutafute wawekezaji, na ndio tuko katika hali hiyo kuzungumziana na wawekezaji. Hata leo nilikuwa na balozi wa Oman na tulikuwa tunazungumzia wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika cruise ship ama cruise vessel. We tafakari tu kwa mfano kuwe na chombo ambacho kinatoka Tiwi kupitia Ngombeni, Mombasa, Kilifi hadi Lamu. Hiyo safari yote inaweza kuboresha utalii mpaka ikawa sasa ni utalii mpya. Kuna michezo pia ambayo inafanyika katika fuo za bahari ambayo pia hiyo ni sehemu muhimu, watu wanakuja kufanya beach tourism. Na ni muhimu kwa sababu katika sisi ambao tuko katika sekta hii ya uchumi samawati, linalofanyika katika bahari ama katika sehemu yote ni lazima izingatie usalama. Na kwa hivyo ni masuala muhimu ambayo tunaweza kuyapatia upanuzi siku za usoni Lakini pia nikimalizia sana kwa sekta ya uvuvi, ni kwamba tumeshukuru sana wavuvi wengi vijana na wazee wanaofahamu mzuri na uzoefu wa kupeleka vyombo vya baharini, madau, hizo boti ambazo ziko pale, na wengine wanaweza kuwa hawakwenda shule.
kabisa.
Na kwa sababu hawakwenda shule haimaanishi kwamba hawawezi kuwa marubani wazuri wa vyombo hivyo. Kwa hivyo tumetambua hilo na tumesema kwamba tutatumia Bandari Maritime Academy kwa sababu ya mambo ya usalama ili kuweza kuwapatia mafunzo wajue vyombo vya, yani kanuni za usalama. Na tuwapatie certificate. Na hivi sasa tumeshakubaliana kwamba si lazima uwe na cheti cha shule, pengine form 4 ama degree ama diploma ili wewe kuweza kuwa rubani wa boti. Tutawachukua vile vile walivyo na uzoefu na tuwasomeshe tu kidogo.
Na wajue kulinda usalama na mambo kanuni muhimu.
Wajue kulinda usalama wao,
Na hivi sasa tunavyozungumza, nafikiri wiki moja mbili nitakuwa Lamu kupatia certificate wale marubani 300 ambao wamepitia mfumo huo, na tumeshakubaliana katika wizara na zile idara za serikali kama BMA, KMA kwamba hii masomo sasa ienezwe kila mahali. Kwa hivyo tutapatia Lamu kwa sababu tayari washahitimu, lakini pia kutakuwa na ratiba ya hizi kaunti zingine zote ambazo zinafungamana na mambo ya uchumi samawati mpaka Ziwa Victoria ili kuona kwamba tunawapatia zile kanuni muhimu za kujilinda.
Na bila shaka mtazamaji, ni mengi maanake amezungumza masuala ya dawa, na ni ukweli kwamba kuna mengi unaweza kupata dawa nyingi tu za kiasili katika hiyo hiyo bahari. Na hivyo basi kuna haja ya watu wanapoiona bahari wasione tu uvuvi peke yake na kujivinjari. Kuna mengi ambayo yanaweza kuzalishwa kupitia wizara hii ya Bwana Salim Mvurya. Twende katika hoja ambayo inasubiriwa pia na Wakenya, tutajaribu kubalance zote tatu ambao ni madini. Madini, kuna watu ambao labda wanaishi na madini na hawajui kama ni madini. Na kuna wengine ambao wamefaidika kuwa katika sehemu ambazo zina madini lakini hawajafaidika na madini. Kwa hiyo pande zote mbili zinataka ufafanuzi kutoka kwako.
Asante. Unajua sasa, kwanza hii sekta ya madini ni muhimu sana.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia vitu vingi ambayo tunatumia inatokana na madini. Hata simu hiyo unafurahia WhatsApp.
Naam.
Hiyo inatokana na madini ya coltan.
Naam.
Kwa hivyo kuna shughuli nyingi za madini ambayo ni muhimu, na nchi yetu ina uwezo mkubwa wa kuzalisha fedha, kazi
Naam.
na uchumi kupitia madini. Na ndio maana Mheshimiwa Rais kwa wisdom akaona ni muhimu iwe inaangaziwa umaalumu wake hii sekta ya madini. Na najua madini yameshazungumziwa si mwanzo. Lakini kuna mambo muhimu ambayo ni lazima tuyazingatie ndio tuweze kufaidika zaidi na mambo ya madini. Na jambo la kwanza ni kufahamu kama tuna madini ama hatuna.
Na ndio hapo ni Wakenya
Kwa sababu wakati mwingi watu wa mambo ya madini, hata serikali imezungumziwa tu na wafanyi biashara kwamba kuna madini mahali fulani. Kwa hivyo hali hii si nzuri, inatakiwa serikali iwe na uwezo wa kwanza wa kufahamu yaliyomo. Na ndio maana kuanzia mwaka jana tumekuwa tukiendelea na shughuli ya kutafuta hizi habari, na nimefurahi kwamba mwanzo wa mwaka huu ile report ama taarifa ilikamilika katika kaunti zote 47, na imedhihirika wazi kwa njia moja ama nyingine kwamba tuko na madini, kwa sababu katika taarifa ile imetueleza kwamba kuna makisio ya kama yani uwezekano madini yameonyesha ishara kama 970 katika kaunti zote 47, 970 tumeona imetuonyesha kwamba kuna ishara kuwa na madini. Kwa hivyo sasa taarifa tunayo ambayo imetupatia kwa ujumla
Kwa ujumla Kenya yetu jinsi ilivyo baada ya kukagua Naam.
na kwa kila kaunti Ikapeana ishara pale na huko na huko. Kwa hivyo swala la pili muhimu la kufanyika ni kuhakikisha ili kuenda sasa kwa utafiti kama ile, manake tulipitisha ndege na vifaa na ikasema kwa mfano hapa sehemu hii kuna kopa, sehemu hii kuna uwezekano ya iron ore, yani chuma, sehemu hii kuna uwezekano wa madini, hata mengine ni madini ambayo yanapiganiwa sana kwa ulimwengu, ya rare earth, zingine hapo ya tungsten ya kutengeneza globe hizi. You see, kwa hivyo imetuonyesha onyesha hiyo tu ishara. Kwa hiyo sasa tumerudi tena tukasema kwamba sasa ishara tumeona, lakini lazima sasa tuende tuhakikishe. Sasa tukatambua, kwa sababu hatuwezi fanya kaunti zote 47 kwa pamoja. Tukasema kwanza tuanze na kaunti 16.
Ambayo tumesema tuangalie, tuhakikishe yale madini tumeona. Kwa hivyo sasa hivi tunakamilisha kaunti 8 katika zile za mwanzo 16. Alafu baadaye tukishapata taarifa hiyo turudi tena tuangalie zingine. Lakini tumeangalia kwanza yale madini ya muhimu kwa sababu yako mengi, pengine tutaangalia baadaye, lakini tumeangalia yale ya muhimu. Kwa mfano tumeangalia mahali kuna kopa, tuihakikishe. Tumeangalia mahali kuna dhahabu, tuihakikishe. Tumeangalia mahali kuna manganese. Unajua sasa siwezi kutafsiri na Kiswahili, sifahamu vile tutatafsiri. Sehemu nyingine tumeona kuna coltan, tuhakikishe. Kwa hivyo hili ndilo zoezi ambalo tunaendelea nalo.
Katika hizo kaunti 8 pengine unaweza kutuambia ni kaunti
Pengine tu kwa mfano tu haraka haraka, tuna kaunti ya Kitui ambayo tunaangalia mambo ya kopa katika hiyo kaunti ya Kitui. Pale West Pokot tunaangalia mambo ya rare earth. Hapa Embu tunaangalia mambo ya coltan. Kule Kilifi tunaangalia manganese. Hapa sehemu ya Kajiado tunaangalia mambo ya lithium. Kule sasa nyumbani kwenu Kwale, iko mambo mbili pale tunaangalia pia titanium, mbali na ile iliyopo sasa.
Naam.
Iko sehemu nyingine iko na titanium na mambo ya rare earth. Rare earth pia tunaangalia sehemu nyingine ya Homa Bay. Kwa hivyo ziko sehemu nyingi, hata kule Turkana pia tunaangalia huko.
Kwa ufupi, waziri, unavyozungumza ni kama unasema tukiwa tutakuwa na mpango wa kufanyia kazi zile ishara ambazo tumeweza kuziona, huenda taifa letu la Kenya likafaidika pakubwa sana.
Inawezekana, kwa sababu unajua hii utafiti tunafanya sasa hivi, unajua ishara inaweza kuweko kwamba uko na manganese. Lakini je, ni manganese inaweza kusaidia uchumi ama ni, unajua unaweza kuwa ni manganese umeiona hapa juu, unaweza chimba na wiki moja ikaisha. Kwa hivyo lazima tuiangalie kiundani, tujue kwamba je, inastahili uwekezaji. Hiyo ndio zoezi tunaita ground truthing. Katika sasa tukirudi kwa lugha za kimadini,
ndio tujue sasa kama kweli hapa ipo ya kutosha,
hapa ipo ya kutosha ama iko vipi. Swala lingine tumeona Wakenya wengi ambao wanaweza kuwa 800,000 au milioni 1 ambao wanategemea kuchimba madini kwa kila siku. Wale tunaita wale wachimbaji madini wadogo, wananchi wa kawaida wanachimba migodi, wengine unasikia mara
Ambao wanaingia katika migodi na mikono yao na nini. Wamefunikwa.
wamefunikwa. Na mimi nimetembea huko sehemu ya Migori, nimekuwa pale Vihiga, nimekuwa kule Kithiori huko Tharaka, tumeona huko wananchi ambao wanachimba migodi katika hali hiyo. Na tumesema hawa ni wananchi ambao wanastahili kusaidiwa na serikali, kwa sababu hapo awali walikuwa wakiona serikali wanakimbia. Mimi nimesema wasikimbie kwa sababu ni muhimu katika jamhuri yetu kuona kwamba tunawasaidia. Na ndio maana tumesema wale wachimbaji madini wadogo tuhakikishe wanaingia kwa vyama vya ushirika. Na tumeanzisha hiyo zoezi, inaendelea na maafisa wetu. Tumeona kwamba kwa kadiri hivi tunaweza kuwa na vikundi 420 katika nchi. Kwa hivyo tunafanya mikutano pale kuwahamasisha waingie kwa ushirika, kwa sababu tunataka wapate vifaa, tunataka wapate mafunzo, tunataka walinde mazingira katika kazi hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli ambayo tunataka kufanya. Na tumeona wengine wanadhulumiwa kwa sababu tumeona wengine kwa sababu wanachimba kila siku, kumekuja mabwenyenye wengine ambao hawajui hata kuchimba madini. Wanakaa kwa hoteli, wanangojea wale wakichimba, wao wanakuja kununua kwa bei ya chini. Na ndio maana tunataka kukatiza hii biashara ya kunyanyasa wananchi. Wakati tunawaingiza kwa ushirika, pia tumetambua sehemu muhimu katika nchi yetu ambayo inaweza kufanya processing. Kwa mfano katika upande ya magharibi, Tuna uwezo na tayari tunaangalia mambo ya wale biashara binafsi kufanya gold processing ama ile dhahabu sasa kuipatia hadhi.
Na dhahabu inapatikana kwa wingi Kenya?
Inapatikana ukienda hapa Migori, ukienda hapa Narok, kule Turkana, hapa Kakamega, Vihiga, hapo Siaya inapatikana. Lakini unajua kwa sababu ni sehemu nyingi na pia sehemu zingine inaweza kuwa inapatikana kwa uchache. Ndio maana lazima tutambue kituo kimoja ambayo itawezekana kwamba wafanye processing hapo. Na ndio maana Western tumeangalia hapo, tumeona tufanye kazi hizo sehemu, tutambue sehemu moja ambayo itafanya processing. Pale Taita iko gemstone ambayo na hakika watu wengi wanajua hayo mawe.
Naam.
Na niliona saa ingine nyinyi wanahabari mliweka picha ya Ronaldo. Akawa amesajiliwa kule Saudi Arabia.
Naam.
Alikuwa na saa nyingine mzuri wengine waliweka gharama ile ya Tsavorite.
kabisa, ile Naam.
Unajua hiyo Tsavorite kwa ulimwengu inapatikana nzuri zaidi hapa Taita Taveta. Na ndio maana tumesema kwamba tuwasaidie wale wachimbaji, tuwawekee sehemu ambayo wanaweza kusafisha mawe yao. Voi Gemstone ambayo saa hizi tumegazeti bei, hizo boots tumezipeana. Jumatatu nitakutana na komiti ya hapo ili tuianzishe rasmi na watu wapeane mawe yao yasafishiwe hapo ili isiwe tena ni kudhulumiana.
Na umekuja na swala zuri sana waziri, kwamba nafikiri nafurahi kwamba kwa hivi sasa labda pengine baada ya muda fulani tutakuwa tushajua maeneo fulani tuna madini lakini ya kiasi fulani, kwamba baada ya hapo ni kuanza mikakati sasa kwamba tutafaidika vipi na haya madini. Kuna hoja moja ambayo inahusu mtazamaji ambaye anatutizama na pia ningetaka kuweza kujua, watazamaji wanafurahia sana eneo likipatikana madini, kwa sababu uchimbaji wa madini, uwepo wa viwanda wao unasaidia jamii kwa kusaidiwa kwa njia moja mengine, elimu, kuwasaidia kwa elimu, miundo msingi na kadhalika. Lakini zipo sehemu ambazo zinasema kwamba wakati mwingine zinahisi kwamba hazikupata wanachostahili. Wanataka waziri ambaye atajua kwamba kama pamepatikana dhahabu eneo la Royal Media Services, basi kabla watu wa Royal Media waondoke, wao wamepata kile ambacho kinastahili kama fidia, na pili wanaokaa karibu na hicho kiwanda pia maisha yao yanufaike na upatikanaji wa yale ambayo yanapatikana pale ndani.
Nafikiri ni kweli na mimi kwa muda mwingi ambao nimefanyia kazi wananchi, nimesema kwamba hiyo ni lazima ifanyike, na sheria imeeleza vizuri kwamba sehemu ya wananchi lazima wafaidi, na ndio maana hivi sasa pia tumeweka wazi, tumeangalia kaunti 32 ambayo ina uchimbaji madini mkubwa ambao wale wawekezaji wamelipa kwa serikali ya kitaifa, na katika bajeti hii ambayo inapitishwa sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tutagawa bilioni 2.8 kwa zile counties, nukta tisa actually 2.9 billion ambayo itagawiwa zile counties ambayo inastahili kuwa na mgao. Kwa hivyo tayari hilo ni swala tumeshaliweka wazi na pia baadaye watapata 10% ambayo inaenda kwa ile jamii. Na katika zile mabadiliko ya sheria ambayo tunayatazamia kuyafanya, ni kwamba wawekezaji wawe wazi. Kwa mfano kama unachimba madini hapa Royal Media, pia utuambie utajiri watu wangapi. Zabuni za local supply itapatikana kwa kiasi gani. Hiyo mambo yawe wazi mapema, ndio isiwe tena ni mambo ya kubahatisha. Kwa hivyo 20% iende kwa serikali za kaunti, ambayo saa hii tumekwamua, imekuwa changamoto miaka yote. Nafikiri wewe umefahamu kule kwenu imechimbwa wakati nikiwa gavana, lakini 20% haikuja. Safari hii itafika.
Ndio maana nikakuuliza kwa sababu nakumbuka kama wewe ukiwa kama gavana ulichokipigania Kwale hakikupatikana. Sasa hivi unapokuwa, je, umeweka sheria kwamba kwa 100% utuambie tu hivi ndio itakuwa inagawanywa, 10% mahali fulani, 20 mahali fulani, serikali kuu mahali fulani?
Hiyo ndio nakwambia, hiyo tayari tushaimaliza.
Hata imesomwa kwa bajeti hapa juzi na waziri wa fedha kwamba 2.9 billion itaenda kwa counties kutoka kwa mining royalties.
na itaenda Seme kitu kabla waziri aendelee sana zaidi, anasema tayari ashaliweka wazi kwamba wananchi msiwe na wasiwasi. Ni mambo ambayo aliyapigania wakati wake kama yako yafaulu. Anasema sasa hivi amefaulishwa na yapo katika mswada huu wa fedha wa mwaka 2023 ambao hapo jana viongozi wetu waliweza kuukagua na mwisho vile vilivyopita vilipita na subiriwa sahihi ya Rais Daktari William Samoei Ruto. Lakini kwanza kabisa tuelekee Crispin Otieno akizungumza masuala ya madini kule katika maeneo ya Kisii. Tumsikie ako wapi na wananchi wanasemaje.
Narok. Hapa nilipo ni maeneo ya Lolgorian na nipo katika eneo ambalo limeshamiri shughuli ya kutoa madini aina ya dhahabu. Ndio maana tumevaa magwanda yetu rasmi katika eneo hili. Hapa nilipo ni eneo ambalo limekuwa likifanya kazi ya uchimbaji wa madini ya dhahabu, na ndio maana nataka tu kuwapa nafasi wenyeji hapa tuzungumze nao tu, tusikie kauli yao ni gani. Tutaanza na huyu bwana hapa ambaye amekuwa akifanya kazi katika eneo hili. Tunaye waziri wa anayesimamia masuala ya madini nchini. Utatuambia umekuwa ukifanya kazi hii kwa muda gani na ungependa nini haswa kutoka kwa serikali ishughulikiwe?
Kwa majina yangu naitwa Obolo Richard, mfanyikazi wa Kilimapesa. Nimefanya kazi hapa kwa zaidi ya miaka 10. Kwa jumla wafanyikazi tuko zaidi ya 500 tukifanya hii kazi ya madini. Yes.
Eneo hili mara nyingi kazi hii mnayoifanya ni kazi ambayo inakumbwa na changamoto nyingi sana, hususan kuhusiana na usalama wenu, hali ipoje?
Kwa upande wa usalama wetu, hivi majuzi tumekuwa na matukio mbalimbali kuhusu majambazi kutuvamia, na hata huku njiani pia wakati tunasafirisha madini yetu hakuna usalama kabisa. Tunaomba serikali tusaidie kwa upande huo tupate usalama wa kutosha.
Asante sana. Tunaye mwingine pia hapa, tuambie unaitwa nani, alafu tuambie tu shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hili na labda vile mnaweza shirikiana na serikali kuu kuimarisha sekta hii nzima.
Okay, kwa majina naitwa Alphonse Saris. Mimi ni mfanyakazi wa Kilimapesa pia wa community, mimi ni Liaison Community Officer. Na kwa kweli hii kampuni inaitwa Kilimapesa imekuwa ikitusaidia sana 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 kwa mambo ya employment. Tumeandika watoto almost vijana kutoka hapa 500. Sasa hivi tunataka kuandika tena watoto 500. Na ila tu ninaweza tu kujulisha Mheshimiwa Waziri kwamba angefanya atoe mazingira mazuri kwa wawekezaji, sababu mazingira mazuri ndio itafanya wapate faida na tutaendelea pia kama community kupata faida. Asante.
Shukrani sana. Na tuambie pia wewe juhudi ama wewe katika eneo hili kuboresha sekta hii nzima, nini haswa ambacho inapaswa kufanywa?
Kuna vitu ambayo tulikuwa tumeomba, tunaomba. Jina naitwa Shikuku Ronald. Mimi ni mmoja kwa directors ya kampuni. Kuna vitu ambayo tulikuwa tuombe serikali itusaidie, vitu kama mambo ya stima, stima tunalipa pesa juu, alafu vitu kama mambo ya taxes tunalipishwa pesa nyingi katika taxation, alafu tunafaa kupata mining sector ikuje kwetu itusaidie to develop the mine na mine plan, tusomesa sisi vitu mingi kuhusu mambo ya mining. Serikali ikikuja kwa vitu kama hiyo, nasikia hata mambo vitu in taxation kuna vitu ambayo kwa ajili kuna vitu ya mafuta, vitu kuhusu mafuta, Kuhusu vitu ambayo tunatumia hapa kuna taxes mingi juu yake.
Asante sana. Na tukimalizia tunaye mwingine hapa tutakuwa tukizungumza naye kwa lugha ya Kimayai. You are welcome to Citizen TV. Our CS in charge of mining is listening to you in studios, in our studios in Nairobi. Now tell us, in this particular area, normally your relationship with workers, and how do you ensure that they undergo security training when they continue their daily activities?
Firstly, welcome to Honorable CS. Thank you for giving us this time. On the workers and that, our relationship with them is very good. They appreciate all what we're doing for them. Each of us in our different sections have got our understudies that we are training up and then passing on all our knowledge to them so that in the near future they'll be able to run the plant and the mine with no problems. The one thing I have learned from the school children here is that Mambo Mzungu, so they keep waving at us and greeting us. So I'm very, very pleased with that. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much. Well, Rashid, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Lolgorian, na nataka kukupeleka hadi county, I mean, hadi katika nchi jirani ya Tanzania ambapo itabidi mgeni wetu kutoka Tanzania atakuwa akituongelesha kwa lugha ya Kimombo. So just to take this opportunity to cross over to the neighboring country in Tanzania where we have Robbie Makre from Tanzania, who is also a proprietor from Lolgorian, just to share with our CS his true sense about basically how the government can partner with private sectors in ensuring that they improve the mining sector, not just within Narok County, but across the country. If you can hear me, Robbie, whatever you have for CS, you can proceed.
I can hear you fine. Thank you for the time and a pleasure to be on the panel with the Honorable CS. As a London-listed company and an investor into the mining industry in Kenya, we strongly support the CS and all of the initiatives that he's taking to promote the mining industry in Kenya. We're a big supporter. We're out in the international markets telling people that Kenya is a very good mining destination. We're talking to other mining companies, encouraging them to come to Kenya. We're a strong believer in the mining business and the mining industry in Kenya. And we strongly believe that the mining industry will play a serious part in the future of Kenya and Kenya's economy. As my guys have said, we're investing into Narok. I think we're the largest investor into the mining industry in Narok. We're going to continue to invest into the mining industry in Narok, and hopefully if the Honorable CS supports us, he will allow us to invest into other projects across the country. So we look forward to a long, strong working relationship with the Honorable CS, his office, the people of Kenya, the government of Kenya, and all the stakeholders of Kenya. Thank you.
Well, naam, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo. Tumekuwa tukizungumza na washikadau mbalimbali katika sekta hii ya uchimbaji wa madini. Ulivyosikia hisia zao, wengi tu wangependa tu serikali kuingilia sekta hii nzima na ili kuhakikisha kwamba sekta hii nzima imeweza kuimarika vilivyo. Ndio maana umesikia kuna baadhi wanataka tu serikali kuingilia tu kusaidia wale ambao ni wanaofanya kazi katika sekta hii ili kuimarisha jinsi ya kujichumia riziki. Now, kwa sasa tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tunarejea na mengi zaidi kuhusu mada yetu siku hii ya leo.